Iko sadaka na mwanga tu naamka asubuhi nasema hii namtumia mama yangu aliyenizaa. Hiyo tu ni yake, anibariki. Utafika mahali utasikia nitakufundisha, nitakwambia hata kama baba yako ni mlevi, tumia yeye pesa. Hata kama ataenda kunywa pombe, lakini mtoto wangu abarikiwe. Unaenda unapata kazi. Na kuachizia. Unajua nyinyi mnataka mpaka mwambie eti baba, baba. Mama mmoja alikuwa ni pastor. Ni pastor. Ananguruma. Hata nikimwita leo utasikia atanguruma sana. Haya, haleluya. Lakini hamna kitu, mkebe mtupu unapiga makelele. Siku moja nikamwambia mama yako na baba yako hawakupenda ndoa yako. Na ukicheza utaumia. Hakumaliza mwezi. Nikiwekea tu kitu kwako ukichezea itakumaliza. Akapata na shida ya mguu, akaambia mguu unaenda kukatwa. Nikamkumbusha tena, nikamwambia mama yako na baba yako hawakupenda. Nikamkumbusha hiyo hiyo kitu. Nikamwambia hapa sio mimi nikuombee, hii inahitaji babako akuje umtafutie suti na kutemee mate kwa huo mguu. Mate si kuombewa. Babako akikutemea mate tu inaenda. Akaona mchezo, akamwambia nipe namba ya babako. Akampigia simu, akamwambia kuja, mtoto wako ako karibu kufa. It was 2017. Alikuja tu akamtemea mate. Mguu haujakatwa mpaka leo, anahubiri. Naongea kuhusu roho ya huyo mtu. Ikikulani, laana hiyo inafanya kazi. Mimi nimeokoka, niko na upako wa Apostle Kalumba. Katika mimi mwenyewe namheshimu mama yangu. Hata ujinga of high level. Viko vitu watu wafundishwi makanisani, wanaachwa tu. Nisikilize nikwambie, kuna laana sasa hivi unaziona kama haiwezi fanya kazi kwako. Wacha huyo mama afe. Inaweza kuwa haifanyi kazi wakati anaishi. Wacha tu afe tu. Pap. Ile ugonjwa alikuwa naye inakugonganga. Ujue mtu akifa na alikuwa na pressure, pressure haishi. Pressure inatafutaga kama mtu kingine hapo, especially yule alikuwa anakosana na huyo mtu. Roho yake ilikufa, lakini ilitafutaka mtu hapo. Tunaongea habari ya nini? Mnanielewa? Andrew, unanielewa? Niko na shangazi yangu. Shangazi yangu nilimuonya. Na nilikuja kama Mungu tu. Nikamwambia, shangazi, na kuomba ukuje nyumbani mtengeneze na mama yako ambaye ni nyanya yangu kabla hajafa. Shangazi akaniona mimi mjinga, akakuja kweli, akamwacha nyanya yangu, mvua inanyesha, ametoroka eti amerudi kwa bwanake Nairobi. Amemwacha nyanya yangu ni mgonjwa, hawezi hata tembea, anyeshewa na mvua. Akampigia simu, nilikuwa Malindi nahubiri. Nikamwambia nimesikia umemwacha huyo mama ananyeshewa na mvua. Nikamwambia akifa tu hamjatengeneza stori yako imeisha. Akaona mchezo. Na mimi naambiaga tu mtu live. Siku ya kwanza, ya pili, nyanya akafa. Huyu dada akakuja eti analia. Nikamwongelesha. Hata nikumbuke. Nikamuuliza, unakumbuka wewe ulitoroka kwenu na ulitoroshwa na huyu mwanaume Mkikuyu? Akaniambia hizo ni vitu za kitambo. Nikamwambia mama alilia, huyu namlilia hapa alilia. Nilimwita kando nikamwambia huyu mama alilia. Unakumbuka nilikwambia kitakuramba? Basi imefika. Nikamwambia watafute mjomba. Nikamwita na bwanake nikamwambia mtafute mjomba mmoja ama babu ndugu ya nyanya yangu, mtengeneze hii mambo haraka. Hawakutengeneza ghafla. Ile ugonjwa nyanyangu alikuwa nayo miaka ya 2000 ya pressure ikamtandika. Sasa hiyo haihitaji nikuje niombe. Nimetembea watu hapa wakapona pressure, lakini yeye sitaki niombe. Maana yake sio pressure yake ni nini? Ni laana. Laana inafanyanga nini? Mpaka ujue hii ni laana, uacknowledge hii ni laana, then uivunje. I'm telling you the truth.
Roho ya mtu amekufa, lakini imekufuata na inakutesa. Ndio kuna watu leo wanalala usiku wanaota mama yake amekuja na alikufa, anamtandika fimbo. Wengine wanaota watu walikufa, wengine hata wanaota watu ambao hawajakufa wanaishi. Pastor mmoja alikuja kuhubiri kwangu miaka ya nyuma, rafiki yangu mmoja hapo hapa, Prophet Okaka. Akahubiri, mama mmoja akajionyesha madhara. Kwanza alichukua bahasha, nakumbuka alikuwa ni pastor, akachukua bahasha na kuirudisha. Akiulizwa bahasha akasema namrushia mkono. Yule mama akaenda kalala usiku. Akakujia na Prophet Okaka kwa ndoto na fimbo. Usiku anakuja asubuhi ananiambia usiku sijalala. Tandikwa, kuna nini? Ananiambia nimepigwa jana. Na nani? Akaniambia umepigwa na Okaka. Roho ya huyo mtu ilikufuata maana ulikataa kuwa obedient. Sasa watu hawataki kusabu wazazi wao wakiwa hai, aidha wa kiroho ama wa kimwili, lakini wakikufa wanakuja kuwalilia. Roho ile mbaya itawafuata. I am telling you the truth. Hivi mnajua kuna roho mbaya huwa inafuata mtu na inamtesa mtu. Tuendelee. Point number 3. Leo nakufundisha in point form. Number 3. Sasa umesikia hapo Biblia inasema aje? Yeye alikuwa ni mtumishi. Hebu tusikie, hebu tusimalize hapo kwanza. Kuna ka message hapo kazito sana. Hebu tusikie hapo. Verse number 2. Endelea verse number 2. Kumbe hata Biblia umekopa ya mwenzako. Haya, soma.
Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Ameshakufa,
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu wa hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Endelea. Verse 3.
Kisha mahali zitakapopakanya, kila mahali
Kila mahali kanyaga.
zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi.
Nimewapa ninyi kila mahali mtakapokanyaga. Assignment ya Musa inapeanwa nani? Joshua, maana alikuwa a servant wa Musa. Ukiwa a servant of your father, Mungu wa baba yako atakupigania na atakuongoza. Ile vitu baba yako, hata ule baba yako mzazi, mama yako mzazi, mahali alikuwa anafaa kufika na kufika, wewe unakuja unapita. Only because you served, you obeyed your parents. I'm telling you the truth. Nisikizeni niwaambie, nyinyi mnaopuuza wazazi wenu, hata pale walifika hamtafika. Nitawaambia ukweli, ukweli wa maneno ni huu. Mahali mama yako alifika, unaweza shindwa kufika. Kile kitu baba yako alifanya kinaweza kukushinda. Kwa nini? Ulikataa kuwaserve. Leo watu ukienda kijijini ukiwa unajiona hivyo hivyo, wewe uchote maji umfulie mama yako ukiwa dume, fulia mama yako nguo. Mimi nikienda kwetu nitaingia kwa jiko nipulize hivi jiko hapo. Ndio maana nikienda nyumbani mimi huwa siendi mtaa. Mimi nashinda na mama yangu kwa nyumba. Mimi nakaa na mama yangu. Nikifika kwa nyumba mimi sio pastor. Nikae mimi ni mtoto wa mama yangu. Lazima uanze kujielewa. Hai, mimi ni gospel, unajua mimi nimepakwa mafuta. Wewe ya Kimbo ama ya Cowboy? Bwana asifiwe. You must know the protocol. Unavaa vizuri, mamako anavaa matambara. Anavaa shuka imeraruka raruka huku huko na unakula. Na huko tu. Unakula vizuri. Ukikula ujiulize mama yako anakula. Tembea makanisa yote utafundishwa hivi. Hii mimi nitakufundisha na kufundisha hizi vitu zikusaidie. Leo kwa topic hii ya roho nitacombine vitu mbili. Kuheshimu hiyo.
Nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa.
Kama nilivyomwapia Musa, unatembeanga na baraka zilizotoka kwa baba yako. You must understand something here. Mungu anaheshimu mtu anaitwa mzazi. Are you understanding what I'm talking? Hizi viti hapa naona ziko 50. Kuna viti vitatu, moja, mbili, tatu. Na kule nyuma wamejipanga kwa malaini.
Nisikilize nikwambie kitu. Usiangalie kwanza. Concentrate na Biblia nikwambie kitu. Nisikilizeni niwaambie kitu. Mungu anaheshimu kitu inaitwa protocol. Leo huwezi mshinda baba yako wala mama yako. Umenisikia? Mungu anakuja kwa Yakobo anamwambia mimi ni Mungu, lakini mimi ni Mungu sio wako. Mimi ni Mungu wa baba yako Abraham na Isaka. Anakuja kwa Musa anamwambia mimi ni Mungu, lakini mimi ni Mungu wa baba yako Abraham, Isaka na Yakobo. Hakuna siku Mungu atakuja aseme mimi ni Mungu wako tu. Anaheshimu kitu inaitwa baba. Mimi ni Mungu wa baba zako. Sikiliza, ukitaka kujua, did you know kuna kitabu hakitajwaji kwa Biblia na wahubiri hawapendi kukisoma? Nitakwambia leo, na ukikisoma utaboeka. Matthew chapter 1 verse 1. Weka hapo koma, alafu twende kule, tutarudi baadaye hapo. Ujumbe nafikiri unajaisha haraka. Naongea kuhusu roho. Matthew chapter 1 verse 1, hiyo chapter 1 yote haisomi.